Aupende hasa. Ushajua mimi sina kazi yote sasa hivi, sina jambo muhimu la lazima, basi waambie watu wako nyumbani, bwana, akija mtu yoyote jambo lote lazima, mimi niko msikitini. Nenda kakae msikitini, tia udhu, kaa msikitini. Kutia udhu tu unachuma thawabu muda wote ambao wewe una udhu. Kukaa msikitini tu unachuma thawabu muda wote ambao wewe umekaa msikitini kwa nia ya itikafu, umekaa huko msikitini, wewe chuma thawabu tu. Na nia ya itikafu maana yake umekusudia nakwenda msikitini mpaka muda fulani, ndio ushatia nia hiyo. Si lazima utamke useme nawaitu al-i'tikafa min al-an ila saati kadha, si lazima utamke hayo. Kwa hiyo tupende misikiti, tupende misikiti. Wallahi tukifanya hivi tutapata kheri kubwa sana. Twende kwenye mada yetu kwa muda atakaotujalia Allah jalla jalalu. Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na ikimbilieni pepo, ardu as-samawati wal ard, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa watu maalum tu, si wengine wowote. Hizi ni facts, kwa lugha ya Kiarabu wanaita haqaiq, ni maneno yaliyokuwa musallamat, hayana mjadala. Allah anasema pepo wameandaliwa wacha Mungu, wattaqu an-nar allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto walioandaliwa nani? Makafiri. Kwa hiyo haya maneno yako wazi kabisa, moto umeandaliwa makafiri, Allah tuhifadhi, na pepo wameandaliwa nani? Waumini, si wengine. Allah atujalie katika hao wacha Mungu. Na pepo haipatikani kwa kukaa kitako, wala msamaha wa Allah jalla jalalu haupatikani kwa kukaa kitako, yani kupakata mikono. Hii ni lugha ya kinaya, eh? Mtu kuwa yeye hafanyi lolote, hakimbilii zile kheri, hakimbilii kwenye khairat. Allah anasema fastabiqul khairat, shindaneni kwenye mambo ya khairat. Na waliposifiwa wacha Mungu, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri na wanatunyenyekea na kutuomba. Manake hao wacha Mungu, lakini bado wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea. Kwa hiyo usifikirie wewe utakaa kitako tu hivi, nataka pepo, nataka pepo, ukatosheka na jina lako mimi Muislamu, haitoshi. Mtume SAW sallam atakuja siku ya Kiyama alalamike, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabbi, watu wangu wameihama Qur'an, hawaisomi, hawaelimiki, wakielimika hawafanyii kazi, wanazembea. Njia nyingi za kheri wamejulishwa, mambo mengi ya kheri wamebainishiwa, lakini hawataki. Anasema Mtume swalla sallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa. Tumekuwa la kusikitisha sana, Allah tuhifadhi, tumekuwa sisi kama ndio tunaokataa ile pepo. Na hii hali ilikuwepo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, ayajizu ahadukum an yaksiba fil yawmi mi'at hasana au alfa hasana, hivyo anashindwa mmoja wenu kuchuma mema 100, mema 1000, anashindwa mtu? Maanake hakuna sababu ya kukosa hayo. Leo Qur'an tumeihama hata kuisoma ile Qur'an yenyewe. Tunavyoambiwa kimbilieni msamaha wa Mola wenu, msamaha unapatikana kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Tumeitaja hapa aya ya 35 ya sura Al-Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat Ikaenda mpaka mwisho ikasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wenye kunitaja sana wawe wanaume na wenye kunitaja sana wawe wanawake. Wenye sifa hizi aadda Allahu lahum maghfiratan, Mwenyezi Mungu kawaandalia msamaha. Taje Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sifa ya mu'min anaitaka pepo kweli, anakimbilia msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema masahaba, kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 100 marra fi aljalsati alwahida, na kuna riwaya nyingine 70 marra, yaqulu astaghfirullah wa atubu ilayh. Wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kila wakizungumza wanaambizana jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Masahaba wakawa wanahesabu, pale tumemaliza muda ule tuliokaa ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mara 70 astaghfirullah wa atubu ilayh. Sisi tunakaa tu hivi ovyo, badala ya mtu kukaa akawa anamstaghfir Mwenyezi Mungu, anamuomba msamaha, sisi tunapoteza zile fursa. Wallahi tutakuja kujuta, tutakuja kujuta. Yaani hizi ni fursa zokuwa hazina tabu. Mtu anapata thawabu kilaini kabisa, anafutiwa dhambi kilaini kabisa. Madhambi yako makubwa utafuata zile sharti zinazotakiwa. Umemdhulumu mtu haki yake utairejesha, utamuomba msamaha, utatubia kwa Mwenyezi Mungu na mfano wake. Lakini kama hutoirejesha haki ya mtu, hata useme astaghfirullah mara ngapi, ile haki ya watu kairejeshe kwanza. Wewe utakuwa ndio mkweli unaomba msamaha. Lakini mtu umemchukulia dhulma yake na hutaki kumrejeshea haki yake, alafu hutaki kumrejeshea, haiwezekani, wewe si mkweli. Lakini tunateleza makosa mengi sana, yanafutwa kwa njia hizi ya istighfar. Dhikr ni utajo wa aina yote. Afdalu dhikr tilawatul Qur'an, utajo bora wa kufanya ni kusoma Qur'an. Leo ni siku ya Ijumaa iliyomaliza hii. Tumezoea mpaka sasa kusema Ijumaa. Ukialikwa harusi ni Ijumaa baada ya salati al-Isha, itakuwa ndio hiyo isha inayokuja ambayo ni Lailat as-Sabt. Sawa eh? Kulikuwa kuna fadhila kubwa sana za kusoma sura gani? Surat al-Kahf. Je, sote tumesoma Surat al-Kahf? Tuulize, wangapi wamesoma Surat al-Kahf? Takiwa tusome Surat al-Kahf. Alafu tuwalee watoto wetu majumbani, tuwaambie someni Surat al-Kahf. Umesoma Surat al-Kahf mwanangu? Ah, sijasoma. Nenda kalete msahafu. Nimeshasoma lakini njoo tusome pamoja. Anazoea mtoto. Akizoea mtoto, ukifa anaendeleza ile amali ile, wewe unachuma thawabu. Sijui mmenifahamu? Wewe unamchukua mwanao ana miaka 14, 13, njoo njoo mwanangu, wewe umesoma Sura al-Kahf leo Ijumaa, leo umesoma Sura al-Kahf, na fadhila hii. Fadhila zake Mwenyezi Mungu anakupa nuru kwa muda wa siku 10. Ni sawa unavyoiona ile nyota, mfano wake anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mfano wa nyota unaiona ile inatembea. Kwa hiyo na wewe unang'ara, una nuru kwa muda wa siku 10, siku 7, Ijumaa mpaka Ijumaa, na siku nyingine 3 za ziada. Alafu wewe unaiacha hii uisome. La ilaha illa Allah. Ekeni hapa msikitini mwe mnasoma, watakaokaa sawa, hawataki kukaa basi. Haya, Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah.
Usije ukauliza tena, kwani Mtume ilikuwa siku ya Ijumaa akiamka asubuhi baada ya sala alfajr anasoma na masahaba zake Suratul Kahf? Bidaa hiyo, wewe mjinga.